Melissa, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Okay. Okay. Kwanza niseme pole, iko pole natoa kwa Melissa.
Sijakuelewa unamaanisha nini kusema hivyo?
Okay, ngoja naelewesha. Iko makovu, ile makovu anapita kwenye mirija ya Melissa, ya kizazi ya Melissa, na ile makovu inaziwia ile mirija kupata mbegu.
Unamaanisha nini dokta? Umeongea kwa lugha ya kibiolojia tujakuelewa.
Okay. Iko hivi, kwa sasa hivi Melissa hakuna kupata mtoto.
Daktari, ina maana yule ndo alikuwa mtoto wangu wa pekee?
Let's say yes, kwa sababu vipimo inaonyesha kama wewe huwezi kupata mtoto tena.
Joash, tafadhali, huu ni mke wangu na unajua kabisa nampenda kuliko kitu chochote kile. Naomba ufanye kitu kwa ajili yetu. Hatuwezi kuishi hivi. Please, doctor.
Mark, sikia, iko vitu mingi anataka kuongea na wewe. Sasa hivi chukua hii mama, peleka nyumbani, ambia yeye maneno mzuri, fanya hii mama na sababu hii situation. Mimi anasema iko Mungu anasaidia, Mungu anaweza, Mungu anabadilisha ile kitu hakuna kuwezekana, inawezekana. Lakini kwenye hii vipimo ya hospitali sisi tumekuambia hakuna hii kupata mimba tena.
Dokta, ina maana kwamba hakuna njia yoyote ile ya kuweza kumsaidia mke wangu? Hakuna dokta, njia yoyote ile.
Kama ingekuwa njia mimi angekwambia, lakini njia moja pekee haiko ile njia ya hospitali, ni njia ya Mungu. Kama Mungu anaweza kila kitu, hakuna Mungu kushindwa kupatia Melissa mtoto. Peleka Melissa nyumbani, alafu wewe kuya tuongee. Iko vitu mingi nataka kuongea na wewe.
It's okay, baby.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu baba.
Asante mama mdogo. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mimi sijambo, sijui wewe.
Alama za huko utokako.
Au kwa amani kabisa. Sijui wewe za siku mbili tatu.
Ah, wazima tunamshukuru Mungu. Karibu.
Asante. Naima nimemkuta?
Hapana, Naima ametoka kidogo, kaenda huko dukani kwenda kumsaidia dada yake kuuza.
Ah. Mimi sio mkaji sana hapa, nimekuja tu kumuulizia yeye.
Aha, karibu sana, tunashukuru baba.
Haya, basi acha mimi niende.
Haya, karibu tena.
Haya. Mama, samani. Nilikuwa na ombi lakini kama hamtakuwa comfortable sana, muje muishi kule nyumbani kwa sababu ni nyumba kubwa afu naishi peke yangu.
Bila samani. Haya baba, asante, tunashukuru. Asante sana. Lakini hamna shida baba, hapa panatutosha. Tupo tu vizuri mwanangu.
Usijali mama, wewe kama uko tayari tuniambie muda wote ule.
Hamna shida, basi tukiwa tayari tutakwambia baba. Asante sana kwa wema wako.
Usijali mama, ni wajibu wangu.
Haya.
Mama,
Asante sana baba.
usijali.
Asante. Asante. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la heri baba.
Amin mama. Haya basi hata mimi niende.
Haya, asante.
Haya, usisahau basi kumwambia Naima nilifika.
Sawa, nitamwambia, hamna shida.
Haya mama, uwe na mchana mwema.
Asante na kwako pia baba.
Haya mama.
Haya. Alhamdulillah. Ama kweli usilolijua ni usiku wa kiza. Laiti dada yangu asingefosi Melissa kuolewa na Maki, haya yote yasingetokea. Ila ndio hivyo, imeshakuwa, hakuna namna.
Tutawezaje kuishi bila mtoto Mark? Mimi nahisi sistahili kuwa na wewe tena.
Kwa nini unasema hivi mke wangu? Melissa, kumbuka kwamba wakati nakuoa niliahidi kabisa kwamba mimi na wewe tutaishi katika shida na raha. Tumeishi katika raha zote. Kuna sababu gani amekuacha wewe katika shida?
Nakuelewa Mark, lakini wewe ni mwanaume, unahitaji mengi sana kutoka kwangu, na pia hauna haki ya kukaa bila kupata mtoto.
Kama Mungu aliandika mimi nikose mtoto katika maisha yangu yote, basi nimekubali kupokea. Mimi nimekubali na nimelipokea hilo. Lakini sitaki kupoteza wewe Melissa. Ni bora niishi bila mtoto, lakini sio kuishi bila Melissa.
Mark, unaongea tu hivyo, lakini ipo siku utachoka. Utakaa hadi lini bila mtoto? Utawezaje kuishi na mimi maisha yote bila mtoto?
Hey, I promise you. I promise Melissa. Hutaona na kuacha katika maisha yangu yote. Hautaona.
Nakupenda sana mume wangu, na sihitaji tuje kuachana kwenye maisha yetu. Kipindi chote ulikuwa upande wangu, mume wangu, naomba univumilie. Naomba uwe na mimi siku zote mume wangu, nakupenda sana.
It's okay, babe.
Nishakuahidi tayari, siwezi kukuacha. Niko katika upande wako na nitabaki hivyo milele. I love you. Shani. Sikia mdogo wangu. Mimi natoka mara moja, naomba muandalie chakula. Sawa?
Okay, bro.
Yeah. Nawahi kurudi sawa? Okay. Usilie basi.
Mzee wangu, unajua usiku wa jana sijalala kabisa.
Kwa nini?
Nimejaribu kuwaza na waza huku na huku. Ni kazi gani au ni biashara gani naweza nikafanya? Unajua nimekaa sielewi hapo issue gani naweza nikafanya sasa hivi unajua. Alafu maisha mwenyewe unaona mwanangu tunaamka hivi hatuna mia.
Ndio. Sema hicho kitu niliwaza mwanangu, nikataka nikushirikishe pia kama hivyo ulivyoniambia wewe. Lakini nikawaza tufanyeje hapa, tutafute kazi, tufanye kazi. Mwanangu, masuala ya kuamka asubuhi hamjui mnakula nini, hela ya leo mnatafuta leo. Sio maisha. Lakini nikafikiria nikasema mimi kwenye swala kurudi kwenye ulinzi uongo. Ushaona? Nikasemaje nikwambie mimi kuna mwanangu pale Kariakoo ni winga. Kuna masuala ya nguo. Kama vipi tunaweza tukaingia pale tukakimbiza. Pia kata kwenye masuala ya simu na mwanangu. Tunaweza tukakaa tukachagua wenyewe. Tuingie kwenye simu, tuingie kwenye nguo. Afu ni Mnyamwezi tukiingia pale fresh.
Huyo mshikaji wangu ukimcheki hawezi kuchomoa kabisa.
Akuchomoa hawezi kwa sababu pale hawaajiriwi na mtu, unajipambania mwenyewe. Kuna tafuta tu uaminifu kwenye maduka, ukipata mteja hivyo. Yaani hivyo ananielekeza yeye ndio ilivyo. Sio, lakini aliponipa story ile nikaona kabisa mimi tukienda tunaweza.
Hem, jaribu kuforce. Alafu pia kuna mwanangu mwingine Nungwe paje kule alinicheki juzi, nilimcheki juzi kati. Nataka kwenda kujaribu labda kule maisha ya Paje Nungwe kule maisha ya beach.
Beach wapi? Beach Coco au?
Nungwe Zanzibar kule.
Ai! Kumbe Zanzibar.
Nungwe kule.
Univushe maji mimi tena.
Unajua maisha popote, kambi popote mzee wangu. You never know, watu wanatusua kule unajua sometime moja. Unaenda mara bwa bwa mzungu hapa ti chwi. Umekuwa pipa mzee wangu Michael huko kibigi. Tumbo wazi zinakuona Miami.
Ah, sawa, sio mambo yangu hayo. Unajua ulichoniambia na nachoniambia mshikaji, mimi nimevutiwa sana swala la Kariakoo. Ushaona tukiforce kule mwanangu. Yaani tunaweza tukaepukana na hii hali ya kuamka hatuna kitu asubuhi. Tunaamka tu ile mwanangu tusha kama hivi ushachezesha mazingira, tushakula, tushaondoka. Sasa kama hapa sasa hivi mwanangu hatuelewi mpaka sasa hivi.
Ile ya kweli. Hiyo kweli mwanangu. Sikia wewe fanya mcheki mshikaji. Kama anaeleweka, tujue kama tunachukua hiyo au tunafanya issue gani nyingine.
Ya hiyo lazima tuchukue. Kama unavyosema mwanangu liko Kariakoo pale jamaa aliponielekeza pale kuna leo mama na maduka yao nini.
Ah, siniambie wewe.
Ah, nakwambia.
Wewe usinipange.
Wewe Mnyamwezi ukifika pale na mitatu yako unajipitisha pale, unachukua bidhaa, nampelekea mteja.
Wanaweza?
Naambia unaitwa nani, unakaa wapi? Fresh. Sinakwambia, sema unafuga mijoka madukani wewe.
Ah, utajua wao wana mijoka yao tunaiweza hiyo hiyo.
Basi fresh yani unasema nini? Ngoja nichukue nani pale hivi.
Haina noma.
Tujue tunaishi vipi au sio?
Oi. Sasa mama rafiki yangu muda wote tunabembelezana, umeshindwa kunitumia kweli hata shilingi 50,000 mimi nikala kweli? Kweli Vanessa 50,000 na kushinda mamangu. Tupe hata wewe unajua mimi muuni wako 1 2 3 1 2 3 sielewi. Hata 50 na kushinda. Ndio ujinga kudate na watu ambao hawana hela sasa hizi hapa Kenya.
Ushauri wako ndugu yangu.
Mark, unajua iko kitu mwana nataka kukwambia wewe. Matatizo iko sehemu ya mwanadamu na hakuna mtu anaweza kukwepa matatizo kwa sababu inaenda na maisha. Kitu mimi anaweza kukwambia wewe kama conseil, iko wewe piga magoti, anza kuomba Mungu anasaidia wewe kutoka kwenye hiyo tatizo.
Hii hali mimi na mke wangu sidhani kama tutaiweza. Sidhani. Mke wangu anaishi kwa tabu sana sasa hivi.
Sasa wewe anakuya hayo hapa bila kugonga hodi, kutoa taarifa, afu iko mteja ofisini hakuna kugonga hata mlango. Iko shida gani?
Hivi kwa nini upokee simu zangu mwanaume?
Shida iko simu, iko kupiga hodi, anakuya ofisini.
Si nimekuagiza lakini nimekwambia uniagizie miguu ya kuku wewe mwanaume kuanzia muda wote na kusubiria kimya mpaka sasa hivi kweli?
Sasa wewe anakuya ofisini anaomba miguu ya kuku. Hivi kweli wewe Aisha iko sawa? Mtu imekala na wateja, mtu iko na maka naongea, wewe anakuya hakuna kupiga hodi, miguu ya kuku. Iko miguu ya kuku hapa, iko soko. Aisha, hebu enda nyumbani, mimi anakuya.
Nini? Yaani mimi nitoke hapa na miguu, nitembee, niende nyumbani. Siondoki mpaka utakaponipeleka nikale hiyo miguu ya kuku. Tena nikale ya moto, ya moto.
Okay. Aisha mama. Aisha. Mimi anamaliza na Mark. Enda nje, mimi anakuya. Please.
Sawa, nitaenda kwa sababu ya heshima ya Mark. Lakini fanya niende.
Nifanye nini?
Au juu hiyo?
Sasa mimi nataka mimi anajua nini? Fanya niende, fanya niende, iko nini?
Hem, nipunguzie basi.
Unataka mimi anafanya nini Aisha?
Nipunguzie hizo stress mimi niondoke bana. Unaelewa ninachotaka unajua?
Sasa wewe unataka mimi anavula nguo?
Fungua hilo kwa hapa basi.
Aisha mama. Sawa, mimi anakuya nje. Anafungula yote hivi. Please, enda. Si anataka kulamba, anataka kunusa. Mimi anaweka, wewe anatosheka, mimi anashusha. Enda nje na kuya mama.
Dakika 5. Please.
Hii mwanamke ishe yako anapatia mimi stress. Sasa iko kitu gani? Yeye anakuya tu, mimi anataka, yeye anataka mimi anafungula kwa hapa analamba, ananusa. Hiyo iko mimba gani? Mimba ya mwanajeshi nini? Hakuna hiyo kitu hapa. Hakuna hiyo kitu.
Jonas, situation ambayo unapitia, I wish mimi na Melissa tungekuwa tunaishi kama hivyo. Brother, una maisha ni furaha sana. Trust me. Una maisha ni furaha.
Mark, mimi anajua wewe iko injinia, iko akili mingi. Sasa iko kitu gani wanaambia mimi? Iko furaha gani mwanamke anakuya ofisini, hakuna hata ile kuheshimia bateja. Yeye anagonga tu, hakuna hata kugonga, anaingia tu, anaanza kulomba mtu anafanya hivi miguu ya kuku. Mark, hii iko soko. Hii iko hapa miguu ya kuku. Wewe anaweza hii mambo. Kama sasa hii hakuna wewe, iko mteja mwingine. Mimi anapata haya, watu wanaongea kule. Mark, kama wewe anapenda tabia ya yule mshemegi yako, mimi angeuzia wewe, anachukua wewe ananipa mie ile Melissa. Hii tabia wewe hakuna kuweza. Mie angekuwa anajua, anapatia wewe, chukua, enda lamba ile kuapa yako, uze ile miguu ya kuku na panya, one kama ataishi. Wewe tafukuza.
Kwenye giza mshumaa unafifia, kiwa mbazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mimi.
Hey, hello. Mzangu. No, tafadhali nimekupigia simu kwa naomba kuzungumza na wewe vizuri ili nikwambie kilichotokea. Hapa.
I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, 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 be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba nakiwasha ile shazi, moyoni nyongo.
Wifi, mbona unaonekana una furaha sana leo? Hmm? Lakini naona tu umekazania kunywa, kula hutaki. Kwa nini? Hmm?
Wewe furahia tu chakula chako cha mwisho.
Chakula changu cha mwisho? Unamaanisha nini kusema chakula changu cha mwisho? Kwani nasafiri? Anita, kwa nini unaniambia chakula changu cha mwisho? Anita, umeniwekea sumu? Anita.
Babe. Una shida gani?
Ni ndoto.
Eh?
Wewe unaogopa.
Sikuelewi unaogopa nini ndoto? Mke wangu, wakati mwingine unatakiwa upunguze mawazo. Sawa. Unajua ndoto ni vitu ambavyo vinavyotokea au vilishawahi kupita. Kwa mpaka unaota basi utakuwa unaviwaza sana. Sio unawaza kama hivyo. Sawa. Punguza mawazo mke wangu. Sawa. Hmm? Mm. Usiwaze tena mke wangu, sawa? Let's go. Hoja tena midenda ile. Kama ni mdomo hivi. Mdomo fulani hivi kidozi. Kakotea.
We zombi.
Baby.
Wewe. Wewe.
Mm.
Wewe.
Niambie. Nakupenda mke wangu.
Hivi nyama yako yangu?
Hebu kwa nyama wewe, nyama ya kwangu.
Naiangalia unaidharau. Katika pita pita zangu bana, nikakuta kuna mzee kasikia anaongea.
Kasikia anaongea, anatafuta kijana wa kazi, mshahara laki. Mimi nikamfuata. Akamwambiaje? Nina ndugu yangu. So anaweza kukubali kufanya. Akaniambiaje jioni mlete tukutane naye. Ambao ni kesho sasa, inabidi nikupeleke pale. Tukutane naye.
Wewe mzee kuja kwanza. Hizo story mzikatishe kwanza. Hapa hapa kabla hujafika mbali. Yaani mimi nikakaa kwenye duka la mangi, mshahara laki kwa mwezi. Hiyo ina make sense kwa akili yako? Mimi nimekaa pale nauza mangi, mshahara laki moja kwa mwezi. Hiyo duka la mangi yenyewe itaisha siku mbili tu hiyo.
Sali na nini?
Jana nini? Utajua itaisha na nini?
Sikiliza ndugu yangu. Mimi nikawazaje? Kwa nini sikuache duka la mangi wewe ukapokea 100,000 kwa mwezi? Mimi nikaingia Kariakoo.
Babu hiyo kipo.
Nikafosi.
Hamna mchongo kama huo. Mimi huwezi kunifanyisha mchongo kama huo siku moja. Niko lazima nikakae wavuvi huko kuku kuku nitege wewe unyama hapo at least. Kwa mangi.
Alafu kumbe una kazi kumbe. Wewe utakuwa na kazi wewe.
Sina kazi lakini huwezi kunifanyisha kazi kama ile. Ah, hata siku moja mzee wangu.
Sawa.
Tuongelee michongo mingine.
Acha tuendelee kula wali ya kushare hivi mpaka maisha yetu, mpaka mwisho wa maisha yetu.
Barida. Mbona unashega tu?
Hata tushibe.
Alafu unapiga mitonge ujue.
Usiku kawaida.
Wewe kibigi.
Angalia umekula kwanzia hapa hadi huku kote.
Sema nini atakuja kuisha tu ya mambo. Hakuna kitu ambacho kina mwanzo kikakosa mwisho. I believe it.
Wewe mpaka utaki. Mimi siku yangu kwambia tufanye hivi utaki.
Ah, Bishibo hiyo mwanangu huwezi kunifanyisha kazi kama ya kikepo.
Sasa mwanangu wewe una kazi lakini unacheza.
Kama unacheza kama hivyo akili. Ujue kuna watu Sinza wanaishi hawana kazi na wanalipa kodi. Kazi yao kushinda kitambaa cheupe, kushinda baa fulani, sio wavuvi, sio element. Yaani kazi yao ni kutoka na wanalipa kodi, wanavaa wanapendeza.
Kwa hiyo unatoka. Kwa hiyo unatoka una kazi, lakini unapata hela, unalipa kodi na unavaa unapendeza.
Unavyoona unapendeza. Kuna watu wako hivyo Sinza.
Basi tutoke.
Kutoka unaenda chimbo gani, chimbo gani?
Hicho hicho kitambaa cheupe, hicho wapi kitambaa cheusi?
Una mdomo wa kuchekecha. Kuna watu wana midomo na kuchekecha na mwingia matajiri anatoa hela kweli. Hey, unajua.
Ah, kumbe kwenda kuongea na matajiri.
Kuna matajiri, kuna mamshangazi, misheledele, mimshangazi ya Sinza imejaa kibwena kule.
Ndio mimi nao. Si kama hivi.
Wakulia. Ndio wakulia ubwabwa.
Shiba nini? Maziwa. Nyama umekula zote jamaa.
Hata hivyo ninakualika harusi ya mwana wiki ijayo, anaolewa.
Mwana anaolewa na Kevi tena?
Nani amelipa?
Si huyu nesi anayekuhudumia huyu, anakuja kuja huyu. Huyu ndo akakulipia. Kaniuliza kuhusu wewe, nikamwambia kila kitu kwamba mchizi pakavu.
Nataka umfuatilie Kevi, ujue kutoka sasa hivi mpaka hapo mbele ni sehemu gani ambapo atakuwa anaishi na atakuwa anafanya kazi sehemu gani.
You look beautiful, baby.
Thank you.
Wow.
Najua Kevi ataumia sana na sijui atanichukuliaje, lakini sina maamuzi mengine zaidi ya haya.